Nani mazingira mengine. Sababu ya pili ni kwamba tunategemea hapa kukuza uchumi. Tunaondoa kero, lakini tunafanya nini? Tunakuza biashara, tunakuza uchumi. Sasa wewe usipofanya hivyo kwa wakati na unavochelewesha mradi, unaongeza gharama za kutekeleza mradi na unatuchelewesha serikali. Tulikuwa tuna malengo kujua kwamba mradi utakamilika muda huu na sisi tutaanza kupata manufaa ya huo mradi. Sasa nasikitika sana napoona nyie vijana ambao ndio tunawatarajia, vijana wazalendo wazawa. Sasa je, tuanze kuwa na wasiwasi na uzalendo wenu? Mradi ulikuwa uishe mwezi wa 5, mmeomba extension mpaka mwezi wa 8. Mwezi wa 8 umepita, mmeomba extension mpaka mwezi wa 10. Sasa mimi nasema maagizo yangu TARURA, hakuna extension nyingine. Mwezi wa 10 nitapita hapa nikute imemaliza hii tabaka lami na nini na mitaro yote, na iwe kwa kiwango. Tunaelewana?
Sawa.
Hatuwezi kuendelea tunachezeana barabara hii muda mrefu. Wananchi wamepita hapa wanalalamika, wanasema barabara hii ni mbovu. Kuna maeneo mengi yenye shida ya barabara, lakini kama serikali imeamua barabara hii ikaacha maeneo mengine, ina maana imeona uzito cost. Kuna gharama nyingine, gharama ya wananchi kutumia hii cost ya mradi, lakini je, gharama ambayo na benefit ambayo tutapata? Kwa simamieni hii miradi, sio mpaka wananchi watutumie message walalamike ndio tuone kwamba miradi inasimamiwa. Kamilisha mradi huu. Fanya usiitikie tu saa mheshimiwa, mimi nitarudi hapa. Nikirudi hapa patachimbika hapa. Simeweka hii, lakini patakuwa hapatoshi.
Kwa kifupi barabara haijakamilika. Sawa. At least kwa saizi inapitika kidogo, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa haipitiki kabisa na ujenzi wake umechukua muda mrefu sana.
Ombi lenu ni nini kwa serikali sasa?
Ombi letu tumalizie barabara ili ipitike kiurahisi.